Ilikuwa mwendo wa saa 1:30 wakati hii mambo ili happen. Nilikuwa kwa nyumba nikawacha hao wakitengeneza supper. Nikasema wacha niende nioge. Kutoka hata sikuoga. Nilitoka tu, niliingia tu kwa nyumba, kutoka nje nikasikia ngurumo. Kuangalia hivi nyumbani imekuwa ni mawe kubwa ndio imeshuka. Nikakimbia nikasema wacha niende niangalie kama kuna watu. Nikasema wacha nione kama watu wako. Kuangalia hakuna mtu. Ikabidi sasa nitafute mtoto. Nione kama mtoto, nitapata tu mtoto peke yake juu hao wengine nilikuwa najua penye walikuwa wanakaa. Na penye hiyo mawe imechimba ni hapo penye watu walikuwa. Nikasema wacha nitafute mtoto kwa sababu kuna penye alikuwa analala kando kidogo. Ndio nikapata sasa mtoto na nikajua hao wengine hawako tena. Huyo mtoto mwingine alikuwa anakula supper. Walikuwa na kokoto. Ni mwenye alikuwa analala kwa kando. Sasa huyo ndio mawe ilibeba mattress. Ikabeba juu. Alafu mabati ikafunika. So nilipata tu mtoto nikasema wacha niende nibadilishie manguo kwa sababu mchanga ilikuwa imemfunika. Kwa sasa akili yangu nyumbani ni kama haitakuwa mahali pa kuishi tena. Haitakuwa mahali pa kuishi. Kwa sababu ile yenye imetokea huko sio rahisi, sio rahisi. Huwezi jua mawe yenye iko huko juu inaweza toka tena wakati gani.
Tutaenda keti chini, ndio tuone vile tutafanyia hapo na kutakasa hata ile watu walikufia hapo, kwa sababu sana sana ile watu waliingia hapo chini ya hiyo mawe, iko business zingine haijapatikana, hata kurokota zote. So itabidi sasa tuende mpaka hapo na tuombee area hiyo pia.
Watu tu watolewe huko, tupewe sehemu ya juu penye hakuna miti, hakuna, haiwezi boromoka. Huko chini iende kuwa forest. By the way, huko miti inaweza mea vizuri sana, na hiyo hanging valley yote, kwa sababu hata ukiingilia, ukiangalia mahali kama Kiptoit huko wako na the same problem, Kewaptong wako na the same problem, ni hanging valley yote mpaka hata Anin na Siroch wako na the same problem. So hii watu wangetolewa waende sehemu ya juu, alafu upande wa hanging valley yote ikuwe conservation area, waweke tu miti blue gum yote, I think hatutakuwa na hii shida.